Kilimo, na nataka mnisikize watu wa Kirinyaga, kwa sababu lazima niwapatie report ya ile kazi mlinipatia. Jambo la kwanza, tumenyorosha ile CBC. Sasa hakuna matatizo kwa wakulima, kwa wazazi. Watu hawakujua JSS itakuwa secondary, itakuwa primary. Sasa iko mtaratara clear ya kujulikana inaenda namna gani. Jambo la pili, tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers. Sikizeni watu wa Kirinyaga, tulikuwa kama serikali tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 every year. Lakini kwa miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu I made a commitment ya kwamba we are going to hire 116,000 teachers, but by the end of this year we will have hired 120,000 teachers. Mi najua hesabu ni ngumu. Si mnajua hesabu ni ngumu, saa zingine hesabu niko ngumu, lakini kama tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, kuajiri walimu 100,000 ingetuchukua miaka ngapi? Hesabu ya rahisi. Ingetuchukua mwaka ngapi? Mwaka 20. If you hire 5,000 teachers every year, you need 20 years to hire 100,000 teachers. But we have hired, in 3 years, we have hired teachers that it would have taken other governments 20 years to hire. That is the difference we are making.